E bana, safari ya mziki ina mambo mengi sana. Kama unavyojua wasanii wanakuja na kuondoka, lakini leo ndani ya studio tunaye Ambulance, msanii wa mziki huyu wa kitambo, lakini safari hii amekuja kivingine na matokeo yamekuwa makubwa zaidi. Tumeona karibu sana na Dr. Tulia kule Mbeya, project kadhaa, lakini ana project nyingi anafanya. Hivi soon atakwenda bungeni kwa ajili ya project mpya ambayo imetoka, lakini so far sasa hivi Bang ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye TV zote ni bonge la demu akiwa na mabantu. Hapa si mwingine ni Ambulance. Mambo ni aje brother?
Fresh sana mzee.
You good?
Niko good kabisa.
Naona umewasha moto sana mitandaoni, so far good music ndani ya mwaka 2023.
Yeah. Ni kweli moto umewaka kutosha, tunamshukuru Mungu, matokeo yamekuwa makubwa sana ya kile ambacho tumekifanya, ambacho tumetumia akili nyingi, muda mwingi. Nafikiri ukiangalia video, ukiangalia mpangilio wa nyimbo, utaona kabisa hatujakurupuka. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu kikubwa kikuletea matokeo madogo. Ya, kwa matokeo haya ambayo yanaonekana sasa hivi ni ya kazi kubwa tuliyoifanya.
Okay.
Ya, lakini na Mungu akibless pia.
Okay. Kabla tujaenda kwenye hivi huu moto ambao umeuanzisha ndani ya mwaka 2023, lakini pia kama mwaka 2022 ulikuwa unafanya project kadhaa. Before huko ulifanya project nyingi sana na kuna Nay wa Mitego, enzi zile Nay wa Mitego, ukiwa mnaanza anza bado na haijafanya vizuri sana, mlikuwa kwenye rika moja la muziki. Nini kilikufanya ukawa kimya kiasi hicho?
Kwa kimya nafikiri ni baada ya vita. Unajua unavyotaka kufanikiwa ni vita. Unakuwa umetangaza vita. Kwa hiyo nilitangaza vita kubwa kiasi ambacho nilielemewa. Sasa katika sheria za kijeshi wanasema ukiona umezidiwa, sheria zinaruhusu pia urudi nyuma ili ujipange tena. Kwa hiyo nikawa nimerudi nyuma. Nimeacha kama miaka 3 hivi, nikaa game nimeacha pembeni, nikarudi nyuma, kwa hiyo nimerudi tena. Kwa hiyo sio kosa. Ushaelewa? Kwa hiyo nilitoka tu kwa muda lakini nimerudi. Baada ya kuona vita ilikuwa imenielemea, lakini hatuwezi kusema ni vita za aina gani, kwa sababu utajiuliza, kwa sababu ile nyimbo Mapepe Kinoma na Nay wa Mitego ilikuwa imefika sehemu kubwa.
Sana.
Alafu tangu pale tena kunisikia tena. Kwa maana yake kulitokea sintofahamu ambazo zilifanya nirudi nyuma. Alafu kwa sababu nilikuwa nafahamu hizo sheria za kijeshi kwamba mwanajeshi yote unapopambana, ukifika vitani, ukiona vita imekolea, kuna muda unarudi nyuma. Sio kosa, yani tukirudi wanaelewa ni wenyewe watu wa kazi kwamba huyu karudi na maana anarudi tena kujipanga. Huwezi kuona watu huwezi kuendelea kusonga huko unaona wenzako wanapotea. Kwa sababu mpaka nasema hivyo, kuna jamaa zetu tu ambao tushaanza nao muziki, wengine wameshatangulia mbele za haki kutokana na kwamba na stress za muziki, wengine wameshafanya nini, yani mambo yamekuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama kivita lazima pia uwe na mbinu hizo. Yeah.
So ulikuwa wapi?
Tulikuwa hapo Bongo, kuna wakati tulitoka kidogo nchi za jirani hizo kwenda kuhangaika tu kwa njia zingine, lakini bado tulikuwa kwenye system ya muziki kwa sababu muda wote tuliendelea kufanya muziki popote tulipokuwepo. Yeah.
So umerudi rasmi na upepo kama mkoa kwako hivi. Tumeona project kadhaa zimetoka na kila mtu ameipokea kwa uzito ule. Tukiangalia kupata platform ya kufanya kazi na mtu kama speaker wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia kule Mbeya ni jambo kubwa sana, kupitia Tulia Ackson Foundation yake ambayo inaendesha kule ni jambo kubwa sana, lakini pia kuna mwaliko wa kwenda bungeni, kuna vitu vingi sana so far vimekuja mapema zaidi na muziki unaofanya.
Yeah.
Nini unadhani sasa hivi umekishika sana kinakufanya sasa jicho liwe kwako zaidi?
Mimi nafikiri ni unajua wanasema sumu ikikaa muda mrefu inazidi kuharibika tu. Sasa nafikiri kukaa muda mrefu sisi mimi ni sumu. Sasa kukaa muda mrefu si expire. Ninavyozidi ku expire ndo nazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kimchakato ni kwamba haya ni matokeo ya kile ambacho tulikipanda before. Ya sio zali, unajua kwamba tu imetokea bahati bonge la demu ina hit au mbona unaitwa huku na huku. Na kweli tumepata mwaliko, tutaelekea nafikiri wiki hii tutaelekea bungeni pale, tumepata mwaliko mzuri tu. Na baada ya kuachia bonge la demu. Kwa hiyo bonge la demu imekuja na vitu vingi, lakini sio mwaliko huo tu, naamini mengi yanakuja mazuri. Ya, kwa hiyo ni hivyo, soon nitaelekea Dodoma kwa ajili ya kukamilisha ule wito wa Mheshimiwa Dr. Tulia. Na nashukuru sana, nimshukuru sana mbunge wangu wa Mbeya mjini. Ya, na nishukuru kwa wote ambao wameshiriki kufanya bonge la demu ya project. Nishukuru kwanza management yangu Jajojo Music pia ambao wamesimamia kuanzia audio mpaka video na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru sana Jajojo Music. Namshukuru Dr. Tulia mheshimiwa kwa kuwa pamoja na mimi wakati wote katika hizi hustle, lakini ni watu wengi siwezi kuwataja wote. Unajua pia tafsiri ya kushukuru Ni unamaliza, mimi simalizi, ndo kwanza naanza. Kwa hiyo si unajuaga zile nyinyi waandishi wa habari mnajua shukrani zinakuja chini eh. Kwa hiyo nafikiri sio muda wa kuwashukuru watu wote, niseme tu kazi iendelee.
Okay.
Yes.
Okay. Bonge la Demu inafanya vizuri sana. Unadhani mapokezi yamekushtua?
Vibaya mno. Unajua ndani ya siku mbili kule YouTube kumekuwa na watu wengi. Comment sijai kupata. Yaani toka mimi nianze kufanya muziki, sijaipata comment kama ambazo nazipata sasa hivi kwenye Bonge la Demu. Sijawahi kuona. Yaani nikikaa nikirudi mtandaoni nakuta zaidi ya watu 300 wameongezeka ghafla yani. Ukizima simu ukiwasha watu. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa, niseme hivyo tu. Nashukuru Watanzania wote ambao wanakuwa wamesupport kwa njia tofauti, nishukuru vyombo vya habari vyote. Hakuna sehemu ambayo nimekataliwa mpaka sasa hivi. Ni wote kuwa na play ngoma kwa wakati na fresh, napokea simu nyingi sana. Simu nyingi sana mpaka yani wakati nikaona kumbe ndo maana ndugu zetu wale wanakuwaga wapokeagi simu. Kwa sababu sasa utakujikuta unashindwa kula, unashindwa kufanya chochote, muda wote una simu tu. Sasa unaona ngoja sasa hivi nipige chini kidogo, nifanye mambo yangu mengine, nitaporudi nitawarudia wote kwamba wewe samahani ulinicheki mimi sikuwa active na nini. Kwa hiyo nimeona tusilaumiane tu kusema fulani apokee siku hizi simu, mambo ni mengi na huwezi kunani simu zote. Huwezi kupokea simu zote.
Kwa hiyo kumbe hawa wanaolaumiwa, kwa mfano Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakilaumiwa sana. Diamond na wasanii wengine wengi kubwa kubwa. Lakini Diamond naona lawama zimekuwa jamani, msanii ambaye anaringa sana, ukimpigia simu umpati kwa wakati au si umpigie meneja yake. So far kuna ukweli ndani yake kwamba hawa jamaa ama ikifikia level hiyo ama upambane ufikie level hiyo na wewe uwe hivyo.
As mimi sio msemaji wake of course, sijui kinachomkabili, lakini yani na mimi sasa nimeanza kuamini kwa nini mtu anaweza sikio akawa apokei simu.
Yaani kwa mtazamo alichozungumza wewe.
Tusilaumiane tu. Oh, siku hizi upokei simu. I say ni kila mtu anakucheki, kila mtu anakucheki kwa shida tofauti, lakini kadri unavyozidi kuwa mkubwa wigo wako pia unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo unawasiliana na watu wengi kwa wakati mmoja. Umeshaelewa, huyu anataka kumjibu WhatsApp, huyu anataka kumjibu kawaida, huyu anataka kupokea, huyu anakupigia WhatsApp. Kwa hiyo vitu vinaingiliana sana. Kwa hiyo nimegundua kwa nini sasa ndugu zetu ambao kidogo walitutangulia tulikuwa tunapata shida hata ukiamua kumtafuta unaona sasa ndugu yangu wewe na wewe unanifanyia hivi. Mimi ndugu yako kabisa. Sasa kumbe ni hali halisi tu ambayo sasa nimeanza kuishuhudia pia kwa upande wangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Bonge la Demu nadhani ni nini kimewatouch watu? Ni wabebezi ama aina ya ngoma?
Ukisema bebes kweli tumeweka bebes za kueleweka, lakini nikisema bebes basi watu wenye Waarabu, unajua kuna wanamuziki wanamiliki Waarabu wana muziki ya kawaida wangetoboa. Kama shida ni kuweka mwanamke mzuri kwenye video, video sio mwanamke mzuri, ni arrangement yote kuanzia audio. Mzigo ni mzuri, mzigo ngoma ni kali, tumekaa chini kwa muda mrefu, imefanywa mixing na Gachi B kwa uhakika. Yani unaona kabisa tumechukua muda mrefu kuifanya. Sikio yani tunarudisha tena. Mimi kurudisha ngoma studio narudisha hadi mara 10. Bwana mimi sielewi bado. Yani hata kama ni mimi sijaimba narudi tena. Bwana mimi sipati bado kile ninachotaka kukiimba. Kwa hiyo mpaka nilipolizika, yani producer mimi akilizika jasho zinawatoka. Mimi nasumbuaga kiukweli. Jasho huwa zinawatoka kwamba amekubali. Yani mixing nikwambia iko sawa. Fresh. Kwa narudia sana mavoko. Kwa baada hapo pia tukaja kwa director Majagi. Nako ile vuta nikuvute. Bana hii rangi mimi sitaki, mimi nataka hiki, nataka hivi, lakini kwa sababu namwamini akafanya kitu kikubwa sana. Nafikiri ukiona video na tumejituma, kuna ready mle mzee. Ready kwa siku si unajua anakodisha shilingi ngapi? M moja. Kwa hiyo kuna mzigo mle. Kwa hiyo huwezi kufanya vile alafu unaona kabisa hii ngoma mbovu. Alafu naenda kutia ready M, utakuwa unazingua.
Ngoma mbovu tia red ya. Ndio
Kwa hiyo kimsingi kwamba sikio tunalo la muziki, kwa muda tuliokaa kwenye muziki unatosha kujua kitu kibaya na kizuri. Bonge la Dem ni ngoma kubwa, lakini hata waandishi wa habari tumekuwa tukiwasiliana wakati fulani private, wanaambia da babu umeua. Babu umeua, safari ni ya kwako. Na mimi nashukuru niseme tu do or die.
Okay.
Yeah, do or die.
Kabisa.
Yani hapa kama kuna mtu anafikiria kutufelisha, si tushavuka ule mstari. Tushawekewa target mwisho pale, si tumeruka sasa hivi. Yeah, na ambulance ishawaka shafulu, kama tunapishana mimi sishushi taa. Kwa hiyo utaamua wewe uweke au uweke pembeni au ufanyaje, ila mimi ndo ile moto moto, yani kishawaka sasa hivi.
Moto moto. Okay. Nafasi yako unaionaje kwenye mziki? Unajua umepitia vingi sana, nafasi nyingi sana. Sasa hivi nafasi yako unaionaje?
Nafasi yangu mimi ni ya peke yangu kwa sababu ambulance ni mmoja. Unajua kuna shida ya mziki. Mziki unaweza kuwa unaimba mziki afu unaimba mziki wa fulani. Sasa huwezi kuwa na nafasi.
Mimi naimba mziki wa kwangu mimi. Yaani kile ambacho nakiimba sio toni ya mtu. Kuna mtu anaimba toni ya msanii fulani. Sasa anapoingia kwenye ushindani anakutana na ugumu kwa sababu tu ule mziki unaoimba kuna mwenye nao kaukalia vizuri, katulia, na yeye hataki kurudi kijijini. Kwa pale ndo mziki unakwepo. Lakini ukiwa unaimba toni za kwako, yani ukinisikia unasema ah, ni yeye huyo. Yaani hata kama haijalishi naimbaje, lakini kwa sababu ni yeye yule, unakuwa una mali ya kwako, una mzigo wa kwako. Kwa hiyo hiyo kitu haisumbui. Naposema kwa nafasi yangu ni mimi, namaanisha kwa maana ya mizigo iliyoko store, mizigo iliyotangulia na mizigo inayokuja. Sina wasiwasi kabisa na hilo.
Game umemaliza.
Ya mimi niseme, yani tutakutana na mengine magumu, lakini kwenye mambo ya kupiga madude haya, madude haya waniachie mimi.
Makali.
Yeah. Na umwaka nimeona wasanii wengi wametangaza back to back. Na mimi niseme kila baada ya miezi miwili. Yani sasa hivi nimetoa hii ni February. Nafikiri baada ya kupita miezi miwili kutoka February na ngoma. Yani ni hivyo mpaka miaka ya yote hivi tunayoendelea. Yeah, yani ni back to back na mtanichoka kuja hapa Bongo5.
Hapa tutakuchoka muda wowote, saa yoyote.
Yeah. Ni back to back kwa sababu hata hivi soon naingia location tena kwa ajili ya kuendelea kuandaa dude litakalofuata baada hili. Yeah, kwa hiyo sichoki, sipoi kwa sababu pia game ndio inachotaka. Sasa hivi ukipiga hivi kweli watu wamekuelewa, wamenyamaza tena na wananyamaza. Kwa hiyo sasa hivi tulichogundua, kumbe wanataka hivi. Lakini nikapata tena pressure kwamba ni kama watu wengi wamepania huu mwaka. Wasanii wengi wametoa matamko kwamba bwana, sikilizeni.
Ya, ni kweli bana, hilo hilo. Bwana, kweli mwaka
Na mimi niseme tu wakati wao wanatangaza wachungulie, wanichungulie kwanza. Mimi nimejipanga mzee. Yeah, nimejipanga kwa kila kitu.
huu umepaniwa sana ndugu yangu.
Nafikiri siku na shida gani? Kila msanii anasema mimi mimi. Sasa mimi niwaambie wazee mimi. Kama muamini tutakutana sokoni.
Tutakutana sokoni.
Yeah. Mimi yani ni do or die.
Okay. Bonge la Demu inamaanisha, lakini kwa kitu ambacho umekifanya kwa muda huu tayari imeonyesha pia na wewe ni mshindani kati ya washindani sasa.
Yes.
Yeah. So far project imeshatoka na mapokezi ni makubwa kama tunavyoyaona, na bila shaka sasa hivi trend iliyokuwepo tukiachana na single, kuna watu EP. Wao walikumisi watu kwa muda mrefu brother, na Bonge la Demu ni ngoma fulani kubwa sana, lakini watu wanaendelea kuwa na kiu ya mziki mwingi. So unajua tulikumiss kwa muda mrefu project za namna hii.
Yeah.
Unajua mziki ni gharama sasa hivi.
Kabisa, yeah.
Hujawahi kufikiria issue ya EP, album na nini hata baada ya miezi kadhaa, lakini ili watu wapate package?
Yeah, EP nafikiria, lakini pia nilifanya hapo nyuma. Mwezi wa 9 mwaka jana kule Mbeya, uzinduzi kuona ni show kubwa ambayo nafikiri wakati fulani hata wasanii wengine wanashindwa kuja kufanya. Mimi nilifanya na mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa Juma Omera. Tulizindua pale, ile moto uliwaka mzee. Yeah, na ndo pale Jajojo Music waliponikuta. Wakasema ise we kazi.
Sema huyu jamaa huyu.
Na nilikuwa na Dude pia.
Wewe kazi. Ulikuwa na Dude.
Tulikuwa na Dude, kaja Dude kanisupport sana brother. Na pale ndo akasema mimi ni msemaji wako tangia sasa. Yani mimi popote utapokwenda ndakusemea. Juzi nafikiri tulikuwa kituo kimoja cha radio TV kikubwa sana. Nilikuwa na Dude pale. Kwa hiyo hata hapa leo nimempigia asema tuko na JB, tuko Zanzibar tuna kazi. Na maana hapa hichi kiti nafikiri mungeongeza kingine.
Mwezi mwingine.
Yeah. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni EP tena, kutoa EP tena wakati nishatoa nyuma, naona kama sikuona vile. Kwa hiyo ninachoamini kwenye ngoma moja moja, kwa sababu pia ikiweza kukutangaza ngoma moja kwa mwaka kama hivi natakiwa kufanya nyimbo zaidi ya 6 sijui. Bado ni EP nafikiri. Yeah. Maana sio mpaka uziunganishe kwa pamoja, lakini mimi ni mawe kama nimekwambia kila baada ya miezi miwili nitakuwa natoa ngoma, na tumeanzia mwezi huu February, nafikiri mpaka mwaka unaisha tutakuwa na ngoma za EP tu. Kwa hiyo je, swala EP kama litakuja, album litakuja, tutazungumza, lakini mimi nimejikita kwenye kujitangaza sasa hivi. Yeah.
Tumeona issue za mikopo kwa wasanii zimeanza kutolewa. Wewe ni msanii pia, lakini pia katikati unasema kuna mambo yaliingilia na changamoto na nini. Tunajua muziki wa sasa hivi ni biashara. So far issue za mikopo kwanza, ujio wake wewe ukiwa kama msanii Ambulance, umeipokeaje?
Mkopo ni mzuri kwa sababu watu wengi, hata taasisi nyingi, kampuni nyingi, hata serikali yetu unasikia kuna wakati inakopa. Kwa hiyo siwezi kulichukulia kinyume na wenzangu kusema kwamba eti hapana. Watu wakopeshwe wafanye mziki, wawekeze, kwa sababu pia shida ya sanaa ni uwekezaji, kupata mtu ambaye anaweza kawekeza. Kwa hiyo sasa kama wasanii, nimeona Bongo Movie walikuwa wamekopeshwa fresh, kwa sababu inatosha kwenda location kufanya idea ile ambayo mtu alikuwa anawaza. Naamini kabisa wasanii walikuwa na mawazo tufanye kitu fulani, lakini kila wakiletewa budget walikuwa wenyewe wanakimbia.
Sasa kama serikali imeamua kukopesha na tumeona tumpokea mikopo, swala jema, na nimpongeze tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia. Amefanya kitu kikubwa na Mungu ambariki sana. Kaka zetu amewainua, maana walikwama kaka zetu. Kaka zetu walikwama sana.
Kumbe naliona hilo.
Walikwama. Kidogo kiwa zoom hivi.
Nuru zinapotea.
Unajua nuru kidogo wanajikaza. Yeah.
Okay. So tunawaambia nini sasa mashabiki wa muziki? Ngoma inapatikana wapi? Mitandao yetu ya Instagram tunajua huko sasa hivi watu ndio tunakutana huko, lakini pia YouTube channel tumeona circulation ni kubwa sana, TikTok ngoma ndio hivyo, watu wafanye ma challenge ngoma fulani hivi unamwimbia bebe wako, yani ngoma fulani hivi kale.
TikTok huko. Yeah.
Hata nini nimeona pale unavyomzungusha nikasema ndugu yangu Ambulance.
Yeah, tunapitia wakati mgumu, kazi zetu pia zina ugumu wake, zina majaribu. Simuona ile pisi eh? Yaani ni pisi ya kwenda afu wewe unapata wakati wa kuizungusha tu, alafu uhusika ule uvai moja kwa moja, unavaa uhusika kidogo.
Kuizungusha na inatia hapo.
Wa pale pale tu, alafu kitoka yeah, mmoja ya vitu vigumu ambavyo tunavipitia ni kushuti na wanawake wazuri pia, alafu ya kidogo
Ile pisi ni ya wapi kwanza? Maana kwa
pisi ya mjini hapa.
ni ngumu kushuti na pisi kama ile.
Yeah, ngumu kidogo. Sasa unajua na sisi tunakula tunashiba, tunakuwa tuko strong. Kwa hiyo unaposhuti na mtu kama yule baadaye unawaza sasa itakuwaje sasa. Lakini Mungu anatusaidia. Tunayavuka haya. Kuna siku moja nafikiri tutafika tu huko mbali huko zaidi ya.
So ngoma inapatikanaje? Tunajua mitandao yako ya kijamii labda inaitwaje, lakini pia kama kuna inapatikana kwenye mitandao ya kibiashara pia, kama ngoma sasa hivi zinapelekwa kwenye zile platform ambazo watu wananunua ngoma.
Yeah, mimi kwenye platform zote nipo duniani zote, labda kama kuna zingine zimetoka jana ndo nitakuwepo sipo. Lakini kwa maana ya Audiomack, sijui mnaitaga Spotify, zingine mpaka mule nashindwa kuzitaja, lakini tume sign now deal. Ushaona eh? YouTube huko ndo usiseme, ma TikTok ukienda ukiandika tu unaletewa mzigo. Kwa hiyo kwa maana ya kupatikana mimi official, ukienda Instagram official Ambulance Amos, ukienda Facebook na page pia Ambulance Amos, ukija YouTube Ambulance Amos pale utapata ngoma zote. Yaani kote unaandika tu Ambulance Amos unanipata.
Unapata ngoma.
Yeah, vyote kule, kuna show nilizofanya zimewekwa kule.
Pamoja na ile EP ambayo imetoka. Yeah, na nimeona project nyingi sana.
Yeah, kuna show zimefanyika, kuna mahojiano, kuna nini, vyote ambavyo tunajitahidi kukava basi huwa tunaweka kule ya kibiashara zaidi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukanifuatilia mimi zaidi, ukanifahamu zaidi wapi nimetoka, wapi nakwenda kupitia pia YouTube yangu. Ukiingia Instagram pia tume nini huko wapi, TikTok sijui kwenye hizo Boomplay tumetia mizigo yote kule.
TikTok kama
Kwa hiyo unaweza ukanisikiliza kutoka zamani mpaka sasa. Yeah.
labda tunajua wewe pia ni mtu ambaye pia unasoma soma labda vitabu, lakini pia unapitia pitia baadhi ya maandiko, quotes mbalimbali. Una nukuu gani kwako inakuongoza katika harakati zako? Ukiisikia ama ni kitu ambacho unakisikiliza na kinakupa picha halisi ama kinakupa nguvu zaidi ya kufight?
Mimi kwanza ukiacha Ambulance Amos, mimi ni ritama. Risk taker man. Mimi naamini kwenye kutake risk. Yani mimi kuuza kibanda changu nikatiela kwenye mziki sioni hatari.
Umewahi kufanya?
Nishafanya sana brother, nauza kila kitu changu nabaki sina hata 100. Natia yote kwenye project, afu project haiendi bro.
Umewahi kufanya kwenye project gani?
Nafikiri ukiona mapepe kinoma.
Uliuza nyumba kabisa.
Niuza uwanja Mbeya huko.
Uwanja wapi?
Nikauza uwanja, nikatia mzigo kwa Pablo pale, nikatia wewe naye tuliamshe mwanangu. Nikiamini naondoka, afu kumbuka sikuondoka. Yaani okay, niliondoka nifika sehemu mpaka staki. Yaani umeshaenda kila mtu.
Mzigo umekata?
Sio unajua kipindi kile tulikuwa hatuna kiki nini. Kwa hiyo unategemea tu ngoma linaenda hivi. Kwa hiyo mpaka upate chocho penye uchokonoe chokonoe ndo na umeenda jumla. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda, lakini kwa sababu nijua kujua baada ya kushuka ndo nikajua kumbe nilienda. Maana watu wananiambia da pale kati umezembea wapi tena?
Wapi?
Kwa sababu tulienda hadi kwenye mashow huko na mwanangu mmoja Toxi Star, Top C, tumezunguka sana kwenye mishow mikoani huko, tukawa tunaokota hela ndogo ndogo hizi fresh. Tunaandaliwa kabisa kama Singida pale, nimeenda nimekichapa pale, ilikuwa Christmas moja tu, mimi tu na mwanangu Toxi Star. Tukaua pale tukajaza watu fresh. Kuna wakati na brother Madi akiwa na show, tumesafiri sana. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kwamba nianza kuona utamu wa muziki na hela yake ikanikata, nika root down. Kwa kitu ambacho kinaniongoza mimi ni kwenye kuriski. Risk taker. Unafahamu? Una take risk. Yaani mimi hata kama unaniambia brother kule ndo tunaenda kufia pale, lakini mbele yake kuna dhahabu, mimi tunaenda bro.
Tavuka.
Mimi tunaenda. Yaani ninapo target kupata kitu huwa sipigi hesabu ya kukosa. Yaani usianze kunipa changamoto kwamba sasa ukikosa itakuwaje, umetia hela yote hiyo. Yaani mimi hata kama ndo ningekuwa nachezaga kamari nafikiri ndo ningekuwa bara. Maana mimi siogopi kupoteza. Kwa katika falsafa ambayo inaniongoza ni ku take risk kwenye maisha. Mimi na take risk no matter what. Ni take risk anytime popote pale. Yaani sijai kupiga hesabu ya kufeli. Hata nafanya muziki na take risk tu, sina habari. Kwa hiyo naamini huko, lakini ukiona ile risk taker unaikuta na do or die. Watu wote ambao walifanikiwa duniani ni watu ambao walijitoa, kwa sababu sisi kama sisi Christian, ukimwangalia hata Jesus ukimsoma vizuri ni mtu alitake risk ili akawe mtoto wa pekee kwa Mungu. Ushaelewa? Kwa hiyo mfumo wa kutake risk ndio mfumo ambao wa mabilionea wote duniani. Ni huwezi kukuta bilionea mzembe mzembe. Ni lazima alitake risk. Utaambia huyu jamaa walimwambia ni, yani unakuta anapita, yani anapita kifo huku kifo huku, yeye anapita kati. Mtu huyo muogope sana brother. Kwa mimi ni mtu wa kutake risk no matter what. Yani hata uniambie brother kesho ndo kule wanaua watu wote, mimi nitakuwepo. Ili mradi kuna mafanikio. Nitaondoka tu kama hakuna mafanikio. Ndio sisi tunaweza ni kwa sababu hata Chunya kule nimeshinda shinda kule. Unazama kule chini.
Kwenye ile migodi.
Fresh tu, fresh. Na kuelekeza machimbo yote huko Itumbi wapi huko kote huko Ipogoro huko mimi nishashinda sana brother. So tumejaribu na kule kuchungulia hela ndo iko huko, lakini baadaye ndo tukatoka tena. Unashinda chini siku tatu na una habari, una enjoy. Fresh, umelizika fresh.
Tafutaji.
Na kuna watu nasikia jana walizamaga huko, endelea, sio liliwarudia dude lilirudi lilishuka, au tunakaa huko huko na fresh. Kwa hiyo mtu kule kuna mariskiteka sasa. Hawana habari brother. Wewe umezama pale, mtu anaenda hapo. Wala wewe watetemeshi kwamba turudi kazini. Ah, amekufa. Ah, poa mwanangu fresh. Watu wanazama shimo lingine fresh.
Na mambo
Wanaenda kuishi huko. Kwa hiyo hao ni watu wanao take risk. Kwa Ritama ukiniita pia jina langu risk taker man.
Shukrani sana. Labda lolote kwa mashabiki wako wa mziki kwa ujumla sasa. Nadhani interview imekuwa nzuri sana ya kufundisha, lakini pia kukuonyesha ni una umwamba kiasi gani, lakini pia uwezo binafsi, project umeanza lini na sasa hivi unaelekea wapi. Sasa unawaambia nini sana mashabiki wako cha kuahidi cha mwisho mwisho? Tunajua ni watu ambao wanasikiliza na kusikiliza, lakini pia wanasubiria vitu vizuri kutoka kwako.
Niwaambie tu mashabiki zangu, kwa sababu unajua mashabiki hata ungewapigia magoti kama una ngoma kali Kazi bure, kwa sababu utasema jamani subscribe.
Kazi bure.
Mimi bwana ndo nishakuja kazini bwana. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki zangu, jiandaeni kumpokea nyota mwingine Tanzania, kama ambavyo mmezoea kuna vipaji vinatoka gaba. Yaani sasa hivi mjiandae, nipo mimi Ambulance Amos, Mbombo Boy, Ritama, Udada Udenya, Kula Siboga, Wapogolo Swinya na Udupe. Do or die.
Thank you so much. Unaweza ukapata akapela kidogo ya ngoma yoyote ama
Yeah, ngoma ziko nyingi. Sasa sijui tuende na
yoyote ambayo unahisi itawachangamsha kwenye clip yetu kidogo pale cha Insta, tunataka tuwaduduse watu. Insta tutawagusa.
Hala hala kwa machizi wa Manzese na Wailala. Okay, ninapokaa mi hawakai, wakati ndo huu wanapobuma mi sishangai, wakati ndo huu natizama tu masirai, wakati ndo huu hizi level ni za vampire. Nashukuru Mungu kwa maadui ulionipa, niongeze wengine ili niongeze mzuka, nizidi umakini popote ninapopita. Baba alipokufa nilishindwa kumzika, nilipata taarifa baada 40 kufika, mtoto wa Afrika mimi naamini nitafika. Sing'ang'ani jina, sing'ang'ani vina, sing'ang'ani style na silazimishe heshima, najua nitatamba daima, ila kinachoniuma kona masnichi mnasema. Wakati ndo huu Mbeya mpaka Dar es Salaam, wakati ndo huu Arusha mpaka Dodoma, wakati ndo huu wananipa waloninyima, wakati ndo huu.